Hujambo, mimi ni Regina Mziwanda. Karibu katika Amka na BBC. Tulionayo asubuhi hii ni pamoja na Israel yazidisha operesheni yake ya kijeshi nchini Lebanon saa chache tu zilizopita, huku mamilioni ya watu wakilazimika kuyakimbia makazi yao.
In the strike of Israel 2 days ago, all of them are first rank, and the others, if they are still alive, are hiding for the time being.
Wizara ya afya nchini Rwanda imetangaza vifo vya watu sita kutokana na mlipuko wa virusi vya Marburg nchini humo. Na pia tutaangazia mzozo kati ya Israel na kundi la Hamas ambao sasa unaenea katika maeneo mengine ya Mashariki ya Kati. Je, nini hatma ya mgogoro huu?
Israel hivi sasa ndiyo yenye sauti ya kusema nini kifanyike, na hata nchi hizi za magharibi hazina dhamira ya kweli ya kukemea hicho kinachofanyika. Kimeipa Israel kiburi ya kuweza kufanya chochote inachokitaka.
Kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu na msomaji ni Jamhuri mwa Vyombo.
Shukran Regina, na karibu msikilizaji. Habari kuu leo. Waziri wa masuala ya afya wa Lebanon amesema zaidi ya watu 50 wamefariki tangu jana katika mwendelezo wa mashambulio ya Israel. Israel imekuwa ikidai na walenga wanamgambo wa Hezbollah huko Lebanon. Majengo kadhaa katika mji mkuu Beirut ni baadhi ya maeneo yaliyolengwa. Israel inasema pia imeshambulia maeneo yanayodhibitiwa na wanamgambo wa Kihuti huko Yemen. Kwa mara ya kwanza tangu kumalizika kwa vita vya pili vya dunia, chama cha mrengo wa kulia kimeshinda uchaguzi mkuu nchini Austria. Chama hicho Freedom Party kimetajwa kuwa na usuhuba na Urusi. Kiongozi wa chama hicho Herbert Kickl ni ameutaja ushindi huo kuwa wa kihistoria.
Wir haben eine Tür aufgestoßen zu einer neuen Ära. Wir werden jetzt wirklich dieses neue Kapitel der österreichischen Geschichte miteinander schreiben.
Tumefungua milango ya mwanzo mpya na kwa uhakika kwa pamoja tutaandika ukurasa mpya wa kihistoria nchini Austria.
Wir haben das verinnerlicht, dass es gilt, zuerst das Volk und dann der Kanzler.
Tumefanikiwa kuonyesha bayana kuwa hapa maslahi ya raia ndiyo yanapewa kipaumbele zaidi kuliko yale ya kansela.
Wir haben das verinnerlicht, dass es gilt, zuerst das Volk und dann der Kanzler.
Uimarati wanasema jengo la makazi ya balozi wake huko mjini Khartoum limegongwa katika shambulizi la angani. Wanadai walioshambulia ni wanajeshi wa Sudan. Wamepanga kupeleka malalamiko hayo katika Umoja wa Mataifa. Uimarati imekuwa ikikana tuhuma kwamba inaunga mkono vikosi vya RSF vinavyopigana na wanajeshi rasmi wa Sudan. Nchini Marekani watu 30 wamefariki na wengine wengi hawajulikani walipo huko jimbo la Carolina Kaskazini kutokana na mkumbo wa kimbunga Helene kilichosababisha mafuriko makubwa. Kwa mengi zaidi, huyu hapa Halima Nyanza.
Kwa sasa juhudi za kuwasaidia na kuwatafuta walioathiriwa na kimbunga hicho zinaendelea. Wale ambao hawajulikani walipo ni zaidi ya 1,000 huku vifo vingi vikiripotiwa katika majimbo ya North Carolina na South Carolina. Hali ya dharura imetangazwa katika majimbo sita nchini humo yakiwemo pia Florida na Georgia. Walioshuhudia wamekitaja kuwa mojawapo ya vimbunga vikali kuwahi kukumba maeneo hayo ya Marekani katika miaka hivi karibuni. Zaidi ya watu 105 wamefariki tangu kimbunga hicho kugonga kwanza jimbo la Florida siku ya Alhamisi na kisha maeneo mengine kadhaa. Uharibifu uliosababishwa na kimbunga hicho unakadiriwa kuwa kati ya dola bilioni 95 na dola bilioni 110.
Na serikali ya Japani imeanzisha tovuti mpya ikisema ni mbinu nyingine tena ya kuhimiza ndoa na kizazi kipya. Tovuti inaitwa Tokyo Emusubi, yaani Tokyo Matchmaking. Inatarajiwa kusaidia kuongeza idadi ya watoto wanaozaliwa nchini humo, jambo linalosemekana kuwa limekuwa ni tatizo kubwa. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Jamhuri mwa Vyombo. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika kupitia Capital FM Dar es Salaam, Voice of Karamoja nchini Uganda, Nyota FM mjini Bungoma Kenya, na Redio Muungano Beni, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pia unaweza kutusikiliza kupitia mtandao wetu wa bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Kwa kuanza yale tuliyokuandalia, Israel imezidisha operesheni yake ya kijeshi nchini Lebanon katika muda wa saa chache zilizopita, ikisema imeshambulia maeneo kadhaa ya Hizbullah. Mashambulizi ya anga yanayoendelea nchini Israel huenda tayari yamewalazimisha watu milioni 1 kuyakimbia makazi yao Kote nchini Lebanon. Wizara ya afya ya Lebanon imeripoti zaidi ya watu 50 kuuawa katika mashambulizi ya Jumapili. Katika hatua nyingine, Israel imesema imefanya mashambulizi makubwa ya anga dhidi ya maeneo ya kijeshi ya kundi la Houthi linaloungwa mkono na Iran nchini Yemen. Skola Kisanga na taarifa zaidi.
Jeshi la Israeli pia lilifanya mashambulizi ya anga katika eneo linalodhibitiwa na Wahuthi nchini Yemen na kushambulia mitambo ya umeme ya bandari ya Ras Isa na Hudaida. Picha za video zilionyesha mlipuko mkubwa katika bandari hiyo. Israeli inasema ililenga maeneo hayo kujaribu kujibu mashambulizi ya makombora hivi karibuni kutoka kwa Wahuthi pamoja na kuharibu vituo vinavyotumiwa kusafirisha silaha za Iran. Vyombo vya habari vya Huthi vinaripoti kwamba watu wanne waliuawa. Siku ya Ijumaa, Israel ilisema wanachama 20 waandamizi wa Hezbollah waliuawa pamoja na kiongozi wao Hassan Nasrallah. Mchambuzi wa masuala ya kijeshi na jenerali mstaafu wa jeshi la Lebanon Khalil Helou anasema idadi kubwa ya watu waliuawa katika shambulio na kiongozi huyo wa Hezbollah Hassan Nasrallah.
We assume that the persons who died with Hassan Nasrallah in the strike of Israel 2 days ago, all of them are first rank, and the others, if they are still alive, are hiding for the time being.
Tunasikia kwamba watu waliouawa pamoja na Hassan Nasrallah katika mashambulio ya Israeli siku mbili zilizopita, wengi wao wapo katika mazingira magumu, na wengine kama bado wapo hai, basi wamejificha kwa wakati huu.
Hezbollah imethibitisha siku ya Jumapili kwamba kamanda wa ngazi ya juu wa jeshi Ali Karaki na kiongozi mwingine Sheikh Nabil Kaouk pia waliuawa katika mashambulio ya anga ya Israel. Waziri Mkuu wa Lebanon anasema mashambulizi hayo ya anga yamewalazimisha watu kukimbia kutoka Beirut na maeneo mengine ya nchi hiyo ikiwemo katika mpaka wa kusini. Mamlaka za eneo hilo zinahangaika kusaidia kila mmoja mwenye uhitaji, huku makazi na hospitali zikikabiliwa na shinikizo kubwa. Hofu ya kimataifa ya kuzuka kwa mzozo mkubwa katika Mashariki ya Kati inazidi kuongezeka. Marekani inaonya Israel dhidi ya vita vya wenyewe kwa wenyewe na Hezbollah au Iran, ikisema mzozo mkubwa utawacha Waisraeli wakishindwa kurejea majumbani mwao, hasa eneo la kaskazini. Mapigano hayo ya mpakani yaliyoongezeka Oktoba 8 mwaka uliopita, siku moja tu baada ya shambulio la Israeli lililofanywa na watu wenye silaha wa Hamas kutoka ukanda wa Gaza, wakati Hezbollah nayo iliposhambulia maeneo ya Israeli kwa kuunga mkono wa Palestina. Tangu wakati huo, maelfu ya watu ikiwa ni pamoja na wapiganaji wengi wa Hezbollah wameuawa huku wengine wakiyakimbia makazi yao.
Ni taarifa yake Skola Kisanga. Wizara ya afya nchini Rwanda imetangaza kuwafuatilia watu wanaohisiwa kuchangamana na wagonjwa baada ya watu 6 kufariki dunia kutokana na mlipuko wa virusi vya Marburg nchini humo. Waziri wa afya wa Rwanda Dr. Sabin Nsanzimana amesema kwamba wengi wa waathiriwa ni wahudumu wa afya. Yves Bucyana akiwa Kigali anaarifu zaidi.
Kulingana na waziri wa afya Dr. Sabin Nsanzimana, ni watu 6 waliokufa hadi hivi sasa kutokana na mlipuko wa virusi vya Marburg vilivyoanza kujitokeza wiki iliyopita, huku wengine 20 wakiugua virusi hivyo.
Turabarura abantu 20 barwaye ndetse hari na batandatu imaze guhitana.
Hadi hivi sasa tunahesabu watu 20 wanaougua virusi vya Marburg, wengine 6 wamekufa. Idadi kubwa ya wale walioambukizwa na waliokufa ni wahudumu wa afya wanaofanya kazi haswa katika chumba cha wagonjwa mahututi. Wizara ya Afya na taasisi nyingine za serikali tunafanya kazi kwa bidii kutafuta watu waliokaribiana na wale walioambukizwa.
Cyangwa gusangira ibikoresho, imyambaro byakoreshejwe n'uyirwaye.
Waziri ameongeza kusema kwamba kuna mkakati wa kupima watu ili kudhibiti kuenea kwa ugonjwa huo. Hata hivyo, waziri wa afya hakusema ni hospitali gani au vituo gani vya afya ambapo ugonjwa huo ulipatikana. Tangazo la Wizara ya Afya linafuatia ripoti mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii kwamba wahudumu kadhaa wa afya wamefariki kutokana na ugonjwa huo katika siku za hivi karibuni katika baadhi ya hospitali mjini Kigali. Marburg ambayo ina uwezo wa kuua hadi asilimia 88 ya watu wanaoambukizwa inatoka familia moja na virusi vya Ebola. Ugonjwa huo huenea kwa wanadamu kutoka kwa popo na kisha huambukizwa kupitia majimaji ya mwili wa binadamu. Mamlaka zinawataka wananchi kuwa makini na kuripoti visa vyote vinavyoshukiwa kuwa maambukizi ya Marburg.
Ni Yves Bucyana. Karibu watu 150 wamefariki dunia kutokana na mafuriko na maporomoko ya ardhi yaliyosababishwa na mvua nyingi zilizonyesha huko Nepal. Wizara ya mambo ya ndani nchini humo inasema zaidi ya watu 60 hawajulikani walipo, huku barabara kuu zinazounganisha mji mkuu Kathmandu zikiwa hazipitiki. Maelfu ya watu wameokolewa mpaka sasa, kama wanavyoeleza wakazi hawa wa Kathmandu ambao wamezikimbia nyumba zao baada ya kukumbwa na mafuriko.
Tulidhani mafuriko hayatafika ghorofani kama ambavyo imekuwa ikitokea awali. Hivyo tulikuwa tuna uhakika wa kukaa kwenye paa bila kufikiwa na maji, lakini mara ghafla maji yalifurika. Ghorofa ya kwanza ilifurika kabisa maji na pia mpaka ya pili.
Mara ya mwisho mafuriko yalipotokea tulikimbia, lakini hakuna kilichotokea. Lakini safari hii nyumba zote zimefurika maji, na baada ya kiwango cha maji kuongezeka, tulikata paa la nyumba na kutoka nje. Tuliruka kutoka paa moja hadi nyingine na hatimaye tukafika katika nyumba iliyo salama.
Maelfu ya wanajeshi nchini Nepal wamekuwa wakitoa huduma za uokozi huku vikosi vya dharura vikisafisha barabara ambazo zilizibwa na vifusi. Kamanda wa polisi katika mji mkuu Kathmandu, Gautam Kumar, jana alitoa taarifa juu ya zoezi la uokozi na miili ya watu waliopatikana wamekufa barabarani na maeneo mengine kutokana na kusombwa na mafuriko hayo. Lakini hata hivyo, serikali ya Nepal imekosolewa kwa kutokuwa na kasi katika juhudi za uokozi.
Tumefanya kazi ya uokoaji toka jana, ambapo jana miili ya watu 14 ilipatikana. Baada ya hapo leo miili ya watu 17.
Mvua nyingi zilizonyesha nchini humo zimesababisha pia vyakula kupanda kwa kiasi kikubwa. Kwa sasa mvua hizo zimepungua kunyesha, hali ambayo pia imewezesha kufunguliwa kwa uwanja wa ndege wa Kathmandu. Naam, tuelekee moja kwa moja viwanjani kwake Shadrack Monsasu.
Nam, asante sana Regina Mzionda. Ni kwamba tuanze na matokeo ya ligi kuu ya soka ya England ambapo wikendi hii kumeshuhudiwa michezo kadhaa ikichezwa. Mbali na michezo ya Jumamosi, jana Jumapili pia kulikuwa kuna michezo miwili ambayo iliendelea. Wageni wa ligi vijana wa Ipswich Town wakiwa nyumbani dhidi ya Aston Villa walitoka sare kufunga na bao 2-2. Manchester United kwa wenyeji wa Tottenham wakambulia kichapo kitakatifu cha mabao 3-0, hiki kikiwa ni kichapo kibaya kwa United chini ya meneja yake Erik ten Hag katika mchezo ambao uliambatana mvua ambayo ilikuwa ikinyesha siku ya jana, na ni kipigo ambacho kimempelekea kwenye mazingira magumu meneja huyo. Lakini wakati huo huo Tottenham wao wamesema kwamba watachukua hatua kali zaidi dhidi ya nyimbo ambazo zilikuwa zikiimbwa na mashabiki wa United zikihusu masuala ya ushoga. Tottenham wakipata ushindi mnono. Lakini ligi ya soka ya England leo hii Jumatatu itakuwa ikiendelea tena kwa mchezo mmoja pekee ambapo AFC Bournemouth watakuwa nyumbani dhidi ya Southampton. Kesho Jumanne, michuano ya klabu bingwa Ulaya itakuwa ikiendelea tena kwa michezo kadhaa. Moja kati ya michezo ya kuvutia, FC Barcelona watakuwa nyumbani dhidi ya Young Boys, huku Sullivan wao wakiwakaribisha Manchester City na Arsenal watakuwa ni wenyeji wa PSG. Tukisalia katika soka, ligi kuu ya soka ya wanawake ya England, mchezo wa Chelsea dhidi ya Manchester United ambao ulipaswa kuchezwa siku ya Jumapili ijayo umesogezwa mbele, ni kutokana na mwingiliano wa ratiba ya draw ya ligi ya mabingwa kwa upande wa wanawake ambayo ilifanyika juzi Ijumaa ya mchezo wa hatua ya makundi. Mchezo wa Chelsea dhidi ya Real Madrid umepangwa kuchezwa siku mbili tu baada ya mchezo wa United wa siku ya Jumanne ya tarehe 8 mwezi Oktoba. Katika riadha, wanariadha wa Ethiopia jana Jumapili walitawala katika mbio za Berlin Marathon kwa upande wa wanaume pamoja na wanawake, ambapo mwanariadha Milkesa Mengesha aliweza kumshinda Mkenya Sebliani Kokut akitumia muda wa sekunde 5 kwa upande wa wanaume na kujiondoa katika msululu wa mwisho kumaliza katika kutumia muda wa saa 2 na dakika 3 na sekunde 17, huku Mwethiopia mwenzake Emmanuel Aleu akishika nafasi ya tatu. Na kwa upande wa wanawake Tigisti Katema yeye pia aliweza kufanikiwa kufanya vizuri akipata ushindi akitumia muda wa saa 2 dakika 16 na sekunde 42, zaidi ya dakika 2 mbele ya Mr. Fikiri pamoja na Bosena Mulatie. Na kwenye tennis kimataifa, kwa kuhitimisha tu ni kwamba Mwingereza Katie Boulter jana Jumapili aliondoshwa kwenye michuano ya China Open baada ya kufungwa na mpinzani wake Marekani Coco Gauff. Mwingereza huyo nambari 1 duniani aliweza kupoteza mchezo wake kwa kufungwa seti 7-5 6-2, na Marekani huyo aliweza kuibuka pia kidedea kwa jumla ya ushindi wa alama 5-2. Gauff atamenyana sasa na Naomi Osaka katika kutoka pale Japan na Katie Bolnet kutoka katika hatua ya robo fainali, huku akinuia zaidi kuweza kutinga katika fainali yake ya pili ya mwaka huu na baada ya kutetea taji lake la Auckland Classic mwezi Januari mwaka huu wa 2024. Naye mchezaji namba 1 wa Uingereza Jack Draper ametolewa kwenye michuano ya Japan Open. Draper alipoteza mchezo wake kwa kufungwa seti ya kwanza dhidi ya Ugo Humbert kutoka nchini Ufaransa akicheza pale mjini Tokyo nchini Japani. Regina, kwa haya kwa machache asubuhi leo katika dondoo za kimichezo, nahitimisha dondoo za kimichezo.
Naam. Asante Shadrack Monsasu, lakini unaweza kutembelea tovuti ya BBC kwa taarifa zaidi za tetesi za soka Ulaya Jumapili tarehe 29. Lakini Guardiola asema amechochewa na ushindani mkubwa wa Arsenal.